Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Karibu jioni yangu na Saleh Jembe, tupigane sote na mambo ameona ligi kuu imerejea baada ya purukushani za kimataifa, imerejea ligi kuu. Simba Sports Club wakiwa nyumbani kwao KMC wameshinda, lakini pia Young Africans nao wakiwa nyumbani KMC, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kucheza katika dimba la KMC baada ya kuzimiwa taa, kamera na vitu vingine kule Chamazi, wamerejea KMC na wamepata ushindi wa mabao 3-2 mbele ya Mashujaa, licha ya mchezo kuwa mzuri, lakini stori kubwa ni Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, amefunga hat-trick yake ya kwanza kwenye kosa Yanga, lakini hat-trick yake kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana. Ijumaa karimu.
Alhamdulillah, kwema.
Kwema kabisa. Yeah.
Tumeona promotion za Champions League na shirikisho zimeisha, tumerejea kwenye ligi yetu. Young Africans wakiwa nyumbani, mchezo wao wa kwanza KMC, wanapata alama 3 mbele ya Mashujaa. Mchezo ulikuwa tafu, Mashujaa wametuonesha test ya ligi kuu. Yanga wenyewe wameona kabisa yes, hiki ni kipimo fomu yao, lakini pia mchezo ulikuwaje kwa ujumla?
Fomu inaonyesha Yanga wanaanza kurudi taratibu. Bado haijawa ile Yanga yenyewe ambayo tulikuwa tunaitarajia, lakini tuseme hawajaporomoka. Mfano mimi nikiangalia kwenye ligi, ukitoka mchezo wa mwisho walicheza ugenini na Namungo, wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2. Wamerudi kwa mara ya kwanza KMC, na tofauti kubwa ya KMC na kiwanja kama mfano cha Namungo ni kwamba hii ni football ground ambao mashabiki wanakuwa karibu sana. Inawezekana ikawa hivyo ni Chamazi, lakini KMC nafikiri ni karibu zaidi. Kwa hiyo kuna ile hamasa kubwa ya mashabiki na kuonyesha tunataka kushinda, na Yanga wamejitahidi. Kipindi cha kwanza bao 2, kipindi cha pili bao 1 la mapema. Expectations zangu mimi niona wangeweza kushinda mabao 4 au 5, lakini ikaonekana kwamba kidogo nani wamebadilika, Mashujaa wamekuja tofauti na walivyocheza kipindi cha kwanza na wakacheza vizuri zaidi. Nafikiri kukawa kuna ugumu kwa Yanga, na hata ukiangalia inaonekana kocha Ramovic akatumia nguvu kidogo kutaka kuhakikisha wale hawapati mabao mengi zaidi, lakini bado umeona wamefanikiwa kupata mabao 2. Kama ulivyosema, test ya ligi yetu inaonyesha kwamba tena sio ligi nyepesi. Na uwezo ukasema Yanga hawakuwa bora au hawakufanya vizuri, kwa sababu wasingefanya vizuri ilikuwa vigumu sana kushinda ile mechi. Kwa hiyo tumeona ushindani na ushindi wa jasho na damu ambao inaonyesha ya wazi Yanga sasa wanataka kurudi ili kujiweka vizuri. Kwa hiyo wataondoka na point 3 hizo wameenda nazo nyumbani, lakini wana nafasi ya kuanza kujipanga upya, kuangalia pale walipokosea wafanye nini.
Rotete ya kikosi kwa Ramovic imemdondokea Kibwana Shomari. Jana amecheza fullback ya kushoto, lakini pia Faridi Musa Maliki baada ya muda mrefu tumemuona naye amerejea. Fomu ya Kibwana, Faridi wote unazungumziaje?
Unajua ni vigumu sana mchezaji anayekuja mechi ya kwanza baada ya kutocheza muda mrefu akacheza vizuri sana, lakini bado kwa muda ambao amekaa nje Kibwana amecheza vizuri jana, na mimi ninaamini akiendelea kucheza tena ataendelea kuimarika, na hili ndio lilikuwa swali langu, ingawa watu ikaonekana kama limewakera niliposema kwamba anakuja Isla, lakini mimi namuona kuna Kibwana ambayo ukizungumza kwenye level za Isla na Kibwana wanaweza akawa sawa, saa zingine Kibwana akawa bora zaidi ya Isla. Kwa hiyo kumrudisha Kibwana, amecheza namba 3, naita namba ya spare tire siku zote, lakini bado ameonyesha kwamba pamoja na kukaa nje muda mrefu, lakini bado yupo, anaweza kucheza vizuri na uliuona utulivu wake. Naamini kabisa akicheza tena ile confidence ya kuwepo uwanjani, kwa maana match fitness pia itamsaidia kufanya vizuri. Mimi nakwambia kati ya mabeki bora tulionao, unapozungumzia kwenye mbavu hiyo ya kushoto na kulia au versatile, kwa maana anaweza akacheza huku au kule, Kibwana ni mmoja wa wachezaji wazuri sana ambao ni wazalendo.
Lakini pia tumeona Faridi Musa.
Faridi bwana nafikiri ni mzoefu wa kutocheza afa akaingia akacheza vizuri, au kuwekwa benchi afa akaingia akawa super sub. Na tumeona sana nafikiri kama unakumbuka toka kipindi cha nani Nabi Amefanya vizuri mara nyingi sana, lakini hata alipokuwepo Gamondi palikuwa kuna nafasi hiyo, ingawa nafikiri mwishoni Gamondi kama hakumwamini sana. Nafasi nzuri kwake kwa Ramovic kwanza kumwamini hivi, mimi naamini hata muangusha na itakuwa pati ya kikosi ambacho aidha kwa kuingia au kuanza na akafanya vizuri. Uzuri wa Faridi naye pia ni mchezaji ambaye unaweza kumchezesha kama wing, unaweza kumchezesha kama fullback, unaweza kumchezesha kama midfield na bado akaifanya kazi yake vizuri sana. Na kwangu mimi nikiona hivi naona ni kitu kizuri kwa wachezaji wazalendo, kwa sababu tunahitaji wachezaji wetu pia kupata nafasi kwenye hizi timu zetu ambazo zinacheza mechi ngumu, zinacheza mechi zikiwa zimepaniwa. Maana unajua mechi ya Simba na Yanga inapokutana na timu yoyote lazima inakuwa imepaniwa. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga dhidi ya timu yoyote mara nyingi inakuwa ngumu, hata kama itakuwa ni michuano ya FA, kama mechi ya timu moja ni daraja la pili au la kwanza, bado mechi itakuwa ngumu kwa sababu wachezaji pia nao wanataka kuonekana dhidi ya Simba, wanataka kuonekana dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tukiwa na wachezaji wengi wazawa wanapata nafasi kwenye hizi timu zetu, pia ni faida kwa taifa letu, kwa maana maendeleo ya mpira wetu, lakini kama courage ya vijana wa Kitanzania kukua kwamba siku moja watacheza Simba na Yanga na watapata nafasi ya kwenda mbali zaidi.
Fomu ya Aucho ilikuwa ni kilio chako, ni miongoni mwa wachezaji ambao baada ya yeye kushuka ni kama umemwona Daktari Khalid Aucho, fomu yake.
Amerudi, sio yule Aucho ambaye alikuwepo, sio yule Aucho ambaye alikuwa na kile kiwango niseme cha juu kabisa, lakini mimi naweza nikaelewa kwa sababu anatoka kwenye majeraha, na ukumbuke Aucho hata kama tutakuwa tunataka kuficha ficha umri wake, ni mchezaji mkongwe, ni mchezaji mkubwa kwa maana ya umri, ni mchezaji mkongwe kwa maana ya kikosi cha Yanga. Ukizungumzia seniority, ni kati ya wachezaji senior kwenye kikosi cha Yanga, na mchezaji kama yeye anapotoka kwenye majeraha lazima ile kurudi kwake kunakuwa taratibu, lakini bado ameonyesha kiwango kizuri hata kabla ya mechi hii. Mechi na Mazembe pia alifanya kazi yake vizuri sana pale, na nataka nikwambie pati ya kuifanya Yanga pia iendelee kupambana kucheza vizuri, kwa pressurize Mazembe licha ya kuwa nyumbani mpaka wamekwenda kuwafunga mwisho, Aucho pia alikuwa ni sehemu kubwa ya kufanya vile kwa sababu ya ule utulivu wake na ile experience yake. Kwa hiyo kurudi kwa Aucho ni kitu kizuri kwa Yanga na ni sehemu nzuri kwa Yanga kurudi kwenye fomu yake.
Kilio chako ni magolikipa wazao wapewe nafasi. Djigui Diarra atakaa nje, atakosa michezo 6 ikiwemo ligi kuu pamoja na Champions League. Khomeini amepewa nafasi katika mchezo wa Mashujaa, ameruhusu goli 2. Watu wengi wakaanza goli za kizembe au magolikipa wazao, bora tubaki na magolikipa wa kigeni. Kila mmoja amezungumza yake. Nafasi yako kuzungumza na magolikipa ya Young Africans, Khomeini pamoja na Msheli kwenye hii nafasi ambayo Djigui Diarra hayupo.
Unajua ukisemea makosa takukumbusha makosa mengi sana ya makipa wa kigeni. Takukumbusha makosa ya Ayub Lakred, takukumbusha makosa ya Pimpin Kamara, takukumbusha makosa ya Djigui Diarra, takukumbusha makosa ya kipa wa yes Matampi, lakini takukumbusha makosa kama unamkumbuka kipa huyu alikuwa Azam nani Abubakari, takukumbusha. Lakini takukumbusha makosa ya kipa alikuwepo, nafikiri bado yupo na Mungu yule Mrundi nani na Imana. Kwa makosa hata hawa wazawa unaowaona wewe wanafanya makosa mengi sana. Kufanya makosa kwa Khomeini imetokea, inawezekana pia unajua kutopata nafasi ya kucheza sana inaweza kawa inachangia, lakini unaona hata wanaocheza muda mwingi nao wanafanya makosa. Mimi nakwambia kama makipa wetu tutawapa nafasi wakafanya hao makosa afu wakarekebika wakawa imara, talent ya magolikipa Tanzania ni kubwa sana. Kama unakumbuka kipindi kile, achana kipindi cha kina Mambo Sasa, hata cha kina Idipazi, kina Mwameja, timu zetu zilifanya vizuri zikaenda mbali sana tukiwa na makipa wazawa. Wakati Simba wanaivua ubingwa Zamalek wa Afrika, kipindi hicho Zamalek 2003 ikiwa ndio ubingwa wa Afrika, kipa langoni alikuwa Juma Kaseja. Kwa hiyo swala la makipa wazawa kucheza kwa makosa yaliyotokea kwa Khomeini haiwezi ikawa ndio excuse kwamba eti tubaki na wageni kwa sababu wazawa hawawezi. Wavumilie kwa sababu hawa wazawa pia hawapati nafasi za kucheza sana, especially kwenye timu zetu hizi ambazo zina mashindano makubwa na magumu. Leo ukimweka Manula pale, mimi ninaamini unaweza usione makosa hayo au ukamsahau Pimpin Kamara kwa sababu pia ameshakuwa na vitu vingi amefanya, lakini Manula pia kafanya makosa kama alivyofanya Pimpin Kamara. Kwa hiyo inatokea na lazima tukubali. Mimi bado naendelea kusisitiza Na sio kilio. Mimi furaha yangu siku moja nikiona hatuna makipa wageni na tuna makipa wazawa tu, kwa sababu tunataka tukuze makipa wetu na tutapata makipa bora zaidi ambao ikiwezekana wataenda kucheza kwenye ligi za wengine, kwa sababu talent ya magolikipa hapa ipo juu sana, na sasa hivi tuna advantage ya kuwa na makocha magoli, kwa sababu TFF wameshafanya kozi nyingi za goalkeeping coaches ambao zinatoka kwa wakufuzi wa FIFA, wakufuzi wa nini wale CAF, wakufuzi pia wa shirikisho la soka la Asia. Wanakuja kufanya kazi hapa. Mfano kuna watu wanaotokea Oman, namjua mtu mmoja anaitwa Harun ambaye amekuwa akimfundisha Kaseja wakati fulani kule nyuma, na hata kipindi Kaseja kama unakumbuka Simba wanaitoa hiyo Zamalek, alipata nafasi ya kukaa na huyo Harun na Kaseja mwisho kwenye michuano hiyo, kama unakumbuka, yeye ndio alitoa penalty mbili, si ndio? Kwa hiyo kuna nafasi hiyo ya kuwafanya makipa yetu pia wakawa bora zaidi. Kwa hiyo tusiamini kwa makosa machache ya Khomeini basi ndio sasa wazawa wote tuwaadhibu kwa hicho kilichotokea. Hata huyo Khomeini naye anaweza akawa bora zaidi, kwa sababu kuna siku mbaya kazini pia tunapaswa kuamini kama ambavyo tuliamini sisi wengine wachache kwamba Dube yuko kwenye siku mbaya kazini na kuna siku atarejea atafanya vizuri.
Hapo hapo kwa Dube, ulisema mchawi wa Dube ni Dube mwenyewe. Dube amefunga katika mchezo mgumu wenye pressure dhidi ya Mazembe ugenini, lakini pia amekuja kuwafungia Young Africans nyumbani hat-trick. Kwa nini uliamini mchawi wa Dube ni Dube mwenyewe na si kuamini kwenye kile ambacho labda anatakiwa kuombewa ama nini ama kafungwa vile?
Kwanza mimi sikuamini mambo ya kufungwa na siamini hayo. Sikuamini mambo ya mnasema nini nyie ile kuzimiwa taa. Niliona mambo yote haya ni kama vile comedy tu, watu walikuwa wanaamua kufurahishana kwenye mpira. Wakati mwingine watu wanaamua kusema mambo kwa ajili ya furaha au kuchekeshana. Lakini kwa nini nilikuwa nasema mchawi wa Dube ni Dube mwenyewe, mganga wa Dube ni Dube mwenyewe? Mimi sihitaji kuwa proved na mtu yoyote kwamba Dube anajua kufunga. Dube ameshafunga mara nyingi sana, hao Yanga wanamjua, hao Simba wanamjua, lakini hata kwenye international games akiwa Azam tumeona. Kwa hiyo Dube si mchezaji leo anatakiwa tuonyeshe kwamba ana uwezo wa kufunga. Tayari tunaujua uwezo wake. Mimi nilikuwa naamini anapitia siku mbaya. Siku mbaya kazini zinahitaji utulivu sana kwako wewe, kwa sababu tayari zinakuletea pressure. Kwa hiyo lazima utulie ili uweze kufanya vizuri. Na kama unakumbuka nilikwambia Dube akifunga bao moja tu tayari itamrejesha tena kwenye ile imani yake kwamba kumbe naweza nikaendelea kufanya kazi yangu, kwa sababu hiyo ni kazi yake anayoiweza. Na sasa ametengeneza rekodi ambayo watu hawajaizungumza toka jana. In 2 games Dube amefunga 4 goals. In 2 games. Mechi mbili ndani ya wiki hii moja amefunga bao 4. Toka ligi imeanza hakuna mchezaji mwingine kafanya hivyo. Bao 4 ndani ya mechi mbili. Kwa maana ya kwamba amefunga bao moja la Champions League, lakini amefunga mabao matatu kwenye ligi. Unaona kuna watu walikuwa muda mrefu wameshamzidi yeye, kawapita na wengine kawafikia. Haina maana kwamba kila mechi ndio atafunga, lakini tayari inaonyesha yeye ni mtu wa namna gani, na kweli alikuwa amebanwa na hali mbaya au siku mbaya ya kazini, na kama amerudi hivi manake confidence yake ikiendelea kuwa juu, mimi naamini kufunga moja tena mbili, hat-trick tena inawezekana kabisa, kwa sababu bado yuko kwenye sehemu ambayo inampa nafasi yeye kufanya vizuri, kwa maana ana wachezaji wengi wenye experience wanaweza kumsaidia kufanya vizuri, na kilichokuwa inatakiwa ni courage kwamba haya mambo yameisha, na mimi naamini sasa kwa Dube imeisha, na mimi siamini kama watu wengine wanavyoanza kuamini sasa imekuwa si mchungaji, si walipeleka jezi na nini. Anawezekana ni mambo ya comedy na hadithi zenu, lakini mimi ninaamini ilikuwa ni Dube anatakiwa kufunga ili aweze kurejea. Amefunga, kazi imeisha.
Jana yake Leon Christian Ateba naye alifunga bao mbili kwenye ardhi ile ile ya KMC pale. Watu wengi wanaona kama Ateba alikuwa na uwezo wa kufunga goli nyingi zaidi, lakini amefunga bao chache katika mchezo ambao ulikuwa na room ya kufunga bao nyingi zaidi. Ulikiona hiko?
Shida kubwa ya Simba kila siku nawaambia ni consistency. Simba wanakosa a clinical finish. Dube ni type ya clinical finish, especially akiwa kwenye siku nzuri kama ulivyoona. Na ukiangalia mabao aliyofunga, mwingine ni uzembe mdogo, yeye ameweza kuicounter na kuibadilisha kwa nafasi. Lakini nyingine umemuona ameenda kutengeneza, kaenda kubaki kwenye nafasi yeye peke yake.
Kutokana na jinsi anavyousoma ule mpira unavyokuja. Clinical finish anakuwa na vitu vingi. Positioning kwa maana ya akae kwenye position sahihi, lakini shabaha kwa maana ya on target ili aweze kulenga vizuri. Dube vitu vyote hivyo anavyo na amevifanya hivyo vitu jana, wote tumeona. Lakini Simba Ateba kwa timu yake ilivyocheza na ukiangalia namna walivyocheza chini wale Kengoli walikuwa na uhakika yeye ni hiyo hat-trick angeweza kufunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili angeongeza bao moja au jingine la pili la kwake tu yeye mwenyewe. Lakini hata Simba wao ile mechi walikuwa wanaweza kushinda bao 4 au 5. Simba ndio timu inatengeneza nafasi nyingi na inazipoteza nyingi sana. Na hili ndio tatizo la Simba, nafikiri Fadlu anatakiwa alifanyie kazi. Kwa hiyo kweli Ateba alikuwa anaweza kufunga hiyo hat-trick na niliona kama kocha Fadlu alimpa favor aendelee kuwemo ndani ili aweze kufunga, lakini bado kwa type yake ya Ateba, kwa sababu ni mtu anayejituma, hachoki, is not a good in finishing kama ukimlinganisha labda na Dube, lakini taratibu ukimwona yeye ni mpambanaji zaidi ambaye pia anaweza kazitengeneza nafasi ngumu kuwa nyepesi kwake, sio kumalizia tu peke yake. Kwa hiyo inawezekana siku moja naye pia akafunga hat-trick, sababu ni type ya mchezaji ambaye mimi kwangu navutiwa naye, is a fighter, si ndio? Kwa hiyo anapambana mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo hujui time gani anaweza akafunga, lakini mechi ile yeye na kikosi chake wameichezea, walikuwa na nafasi ya kufanya vizuri zaidi au kufunga bao nyingi zaidi ya zile ambazo walizipata.
Watu wanakuchanganya kwa namna moja ama nyingine kukosa first 11.
Imekuwa muda mrefu sana, lakini bado kwa kocha anaweza kukosa first 11 kutokana na type ya wachezaji wake pia. Kama ukimwangalia huwa lazima kwa kocha lazima atakuwa anahangaika. Huwa hana consistency, afunge leo akae mechi 7 hajafunga, 4 hajafunga. Hauwezi kuwa na mchezaji wa namna hiyo. Hiyo pia inamchanganya kocha, ndio maana unamwona anakuwa na haha. Lakini bado mimi nikukumbushe, umeona mechi ambayo amecheza Mzamiru, nilikwambia kuhusu Mzamiru. Anapaswa kumwamini kwa sababu bado viungo wake kwa kuna shida. Nilimwona Kagoma amecheza vizuri kweli, wamemsifia, lakini kwenye mechi Kagoma pia alifanya makosa mengi sana. Alipoteza nafasi, pasi nyingi sana. Alipoteza mpira nafikiri zaidi ya mara 5 ndani kama ya dakika 15, ambao kwa kiungo wa chini sio jambo zuri. Confidence yake nayo inapaswa iwepo, lakini isizidi kiasi. Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ya professionalism kwa wachezaji wa Simba ambao mimi nasema kujituma, kuendelea kupambana. Nyinyi mnasema wanatengeneza timu, mimi nasema muda wa kutengeneza timu umeisha, sasa hivi ni muda wanatakiwa wapambane. Kwa hiyo kuna vitu pia wanapaswa wavibadilishe, kuanzia kwa wachezaji, wamsaidie kocha naye kupata first 11. Kwa maana kwamba ukimweka mzuri huyu una uhakika naye, ukimweka Saleh Jembe una uhakika naye. Sio kila unayemweka haujui itaisha vipi, si ndio? Lakini nimeiona rotation ya kikosi anaifanya, nafikiri mimi kwa sababu wana mechi mfululizo 3 za ligi, baada ya kutoka hapo watakuwa na mechi ngumu 2 za ugenini za Confederation Cup ambao wanakwenda kukutana na Sfaxien ugenini, alafu usafiri kwenda Angola kukutana na Bravos ambao wamekaa vizuri. Mimi naamini kabisa atakuwa anafanya hiyo rotation pia kuwapumzisha baadhi ya wachezaji, kama unaona anawapumzisha kina Shabalala, baadaye anawaingiza kucheza kidogo ili kuendelea kuwa fit kwa ajili ya mechi zinazokuja.
Che Malone Fondoh amekuwa akizalisha makosa mengi sana. Watu wanafananisha ni kama safari ambayo alikuwa nayo Inonga Baka. Wanamaliza wote kwa namna moja hivi, yani Inonga alianza vizuri lakini namna alipomaliza ikawa ni chuki kwa mashabiki wa Simba, na Che Malone na kama anapita njia hiyo.
Makosa ya Baka na makosa ya Che Malone yote ni makosa, lakini kuna tofauti kidogo kwamba Che Malone sijui kwa nini watu hawakumuona. Che Malone alikuwa anafanya haya makosa hata Baka akiwepo. Nilikutolea ile tathmini yangu niliyoitoa ya mechi 5 za msimu uliopita nikielezea, kama unakumbuka mechi including ile mechi ya Mtibwa, Simba ameongoza 2-0 Manungu, alafu akaja akasawazishiwa 2-2. Ikawa makosa ya Che Malone. Nikahesabu mabao 5 ambayo yalikuwa na makosa, nikaita makosa ya kitoto ya Che Malone, lakini watu wakasema muache, na nisijua wanampenda mchezaji wao, na kipindi kile ilikuwa kama ndio kitinda mimba wao. Lakini makosa ameyafanya muda mrefu sana Che Malone, sio leo tu. Ndio maana mimi ukiona kwenye andiko langu nilimwambia atoke kwenye uvulana aende kwenye wanaume. Simba inahitaji madefender wanaume, a man, men defenders, wale ambao watakuwa na kazi ya kuifanya, kwa sababu Simba ni timu ambayo inakutana na watu, kila mtu anakuwa anaipania kutokana na ukubwa wake. Kama atakuwa anafanya mambo ya kiboi kivulana kivulana, hawezi. Wewe unakumbuka ile Arsenal ya nzuri. Akibadilisha hivyo vitu vikidogo vidogo ambavyo vinachangiwa na overconfidence, basi baada ya pale nafikiri ni moja ya madefender bora kabisa na sisi sote tunajua.
Neno lako la mwisho kwa rais wa CAF, alikuwepo jana Dar es Salaam hapa na alifanya ukaguzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama tunavyofahamu Chani Amkami.
Mimi nimefurahi, unajua mimi ni mmoja wa wanakamati wa AFCON na CHAN, lakini mimi si msemaji wa kamati, lakini nifurahi kusikia Motsepe akisema kwamba amefurahishwa na maandalizi na swala ambalo amelizungumza, hata sisi tumekuwa tukizungumza hata tukaa kwenye kamati kuhusiana na viwanja vya mazoezi, na amelizungumzia hilo kwamba viwanja vya mazoezi to speed up Ili tuweze kumalizia, ambao ni jambo zuri sana. Lakini wapongeze TFF pia kwa imani ambao wanaionyesha CAF kwao kumleta president haraka, amekuja hapa na nimesikia aliondoka jana kwenda Nairobi. Ni jambo zuri pia, tunaona kwamba hata TFF wanapokuwa wanaaminika vile inakuwa pia hata imani kwa serikali yetu na kuendelea kusaidia michezo. Ukiangalia sasa hivi serikali ya Mama Samia kiukweli wamejikita kusaidia michezo. Soka imekuwa ikituheshimisha na serikali imekuwa ikiipa nguvu soka kwa sababu inaendelea kujisukuma yenyewe. Kwa hiyo ujio wa Motsepe ni sehemu ya push up kwetu sisi, tuendelee kujisukuma kuhakikisha tusimwangushe kwa maneno yake na kile alichokiona, lakini tusiangushe serikali yetu, na ninaamini kabisa mambo yatakuwa mazuri kwa wakati, na kama alivyosema Motsepe, matarajio yake ni kuona CHAN nzuri hapa, na mimi naamini itakuwa CHAN nzuri, itakuwa CHAN bomba, ikiwa ni mwendelezo wa maandalizi ya AFCON bomba.
Shukrani.
Asante sana.